Mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza kabisa nianze kwa kuungana mkono na ndugu Imani Kajula kuwatakia mfungo mwema wa Ramadhan ndugu zetu Waislamu, na iwe ni mfungo wenye baraka na heri. Pili, naomba nianze kwa kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, Mr. Salim Try Again. Naomba nitambue uwepo wa CEO wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula. Naomba nitambue uwepo wa kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mobiad Africa ndugu Norbert Leon. Naomba nitambue uwepo wa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Mobiad Mr. Innocent Fulgence. Naomba nitambue pia uwepo wa mashabiki, ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wote wa klabu ya Simba Sports Club, na kwa namna ya kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wenu ndugu waandishi wa habari asubuhi ya leo. Habari za asubuhi once again, na ningependa tuendelee. Mbele yetu hapa tuna statement ambayo Mr. Imani Kajula ameitaja ambayo inasema the future is now. Yaani kwa Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni yajayo ni sasa. Kauli hii ni kauli muhimu sana kwetu kama Mobiad Africa Tanzania Limited, na inaashiria kabisa kwa nini tuko hapa leo hii kama Mobiad na kwa nini yanayokuja yanafurahisha sana. Mara nyingi tunasikia kwenye sehemu mbalimbali kwamba vijana ndio taifa la kesho, na vijana kuwa taifa la kesho inamaanisha matayarisho yanabidi yaanze leo, ili wawe tayari kwa kuwa taifa la kesho. Na kwenye kufanya hivi inamaanisha kwamba lazima wote tuungane mikono kwa pamoja katika kuwekeza, katika kukuza vijana ili waweze kuwa sehemu ya taifa la kesho. Na sisi pia kama Mobiad Africa Tanzania Limited ni kampuni ya vijana, kama unavyoniona mimi hapa na timu yetu nzima, wote ni vijana, na tukasema kwa kuwa hili jambo ni la vijana, basi ni vizuri sisi kama vijana tuweze kuwa mfano mzuri wa kuanzisha hii safari, na matumaini yetu ni kwamba tunapoanzisha hii safari ya kuungana na vijana wenzetu wa Simba Sports Club, tunaenda kualika watu wengine wengi zaidi waweze kuunga mkono hii safari. Kama alivyoeleza Mr. Imani Kajula, hii safari ni ndefu, lakini inahitaji mshikamano wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi kama Mobiad Africa tumeona ni nafasi nzuri kama sehemu ya jamii ya Tanzania, lakini pia washirika wakuu na wapenzi wa Simba Sports Club tuweze kuungana mkono katika hii safari. Na kwa kuanzia hapo, nina heshima kubwa sana kusimama mbele yenu hapa kutangaza udhamini wa Mobiad Africa Tanzania Limited kwa Simba Sports Club, tukiwa tunalenga moja kwa moja timu ya vijana ya Simba Sports Club, na udhamini wetu unakuja kwa thamani ya shilingi milioni 500. Tunawekeza katika vijana wetu hawa, na hii safari yetu tunaianza kwa kipindi kwanza cha miaka miwili, lakini mategemeo yetu na mategemeo ya wote ambao tuko hapa na tumekuwa tunashirikiana katika hii safari ni hii safari itakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo kadri siku zitakavyoenda nayo tutazidi kuhabarishana kuhusu namna gani tutaendelea kuwa pamoja katika hii safari. Tunaamini huu ni mwanzo tu, na ukiachilia mbali uwekezaji huu, tunaamini zaidi kuna uwekezaji mwingine mkubwa zaidi utakuja ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili, kama alivyoelezea ndugu Imani Kajula kwamba kuna matukio mengi tunaenda kuyafanya katika kuhakikisha kwamba swala zima la talent lisiwe au mtu kupata nafasi ya kucheza mpira na kuwa sehemu ya kukuza taifa letu isiwe ni bahati, bali tuchukue hatua madhubuti kutayarisha watu katika hiyo hatua. Kwa hiyo sisi kama Mobiad tunawekeza hiko kiasi na tuna mategemeo makubwa sana, na tunaamini kabisa kwamba itaenda kuleta mabadiliko chanya katika hii safari ambayo tunaenda. Mtu unaweza ukawa unajiuliza, ndugu wa Tanzania, ni kwa nini Mobiad Africa? Kwa nini Simba Youth Club? Kwa nini sasa? Na sisi kwa upande wetu tunatazama hii katika mpangilio huu hapa. Kwa nini Mobiad? Kwanza kabisa sisi kama Mobiad tunaamini kwamba vijana Wana mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, kwa sababu nguvu kazi kubwa sana katika, hata ukiangalia sensa, matokeo ya sensa yaliyotoka, vijana sisi ndio sehemu kubwa ya taifa. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna nafasi kubwa katika kukuza uchumi wa taifa ambalo tunaishi na tunalipenda, ambayo ni Tanzania. La pili kabisa, tunaamini mpira wa miguu ni sehemu ya suluhisho kubwa sana la kutengeneza ajira kwa vijana, na unavyomsaidia kijana kupata ajira utamtengenezea kipato, na hiko kipato kitaenda kusaidia ndugu jamaa na marafiki na familia ambayo inawazunguka. Na hii ni kitu muhimu sana kwa sababu nguvu kazi kubwa ya taifa letu ni vijana, na mpira wa miguu kwa miaka ya ambayo tumeiona hivi karibuni ni sehemu kubwa sana ya kuchangia katika nafasi nzima ya kutengeneza ajira. Tunashukuru Simba Sports Club wametengeneza na wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi katika timu, vijana wanakuwa ni sehemu ya maendeleo ya timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na sisi kwa maono hayo tukaona basi ni vema tuwe ni sehemu ya nafasi hiyo. La tatu kabisa ni vijana. Tumesema the future is now, na vijana ndio taifa la kesho, lakini asilimia kubwa, tena narudia, ya taifa letu ni vijana. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sisi kama vijana wenyewe tuna nafasi kubwa ya kubebana na kupelekana mbele, na tukaona basi kutengeneza hiyo chachu ya vijana wengine kama sisi hapa kuweza kujitokeza mbele na kubeba vijana wengine katika kusogeza mbele ndoto zao na kutimiza malengo yao ya maisha, basi sisi kama MobiAd Africa tuwe ni nafasi mojawapo ya kutengeneza hiyo chachu. Kwa hiyo sababu kuu tatu za kwa nini MobiAd Africa siku hii ya leo tumesimama hapa mbele tunatambulisha huu udhamini kwa timu ya Simba ni hizo tatu ambazo nimezitaja. Kuna sababu nyingine nyingi sana, nadhani muda unaweza usituruhusu kuzinyambua kwa kina chake, lakini naomba tupokee hizo tatu kwanza, alafu nyingine zitafuata. La pili ni kwa nini Simba Youth? Kwa nini timu ya vijana ya Simba? Cha kwanza nadhani wote bila kupinga tunatambua kwamba Simba ni moja ya timu kubwa zaidi Afrika. Na kwa ukubwa wa Simba na tukiangalia kwamba Simba itaendelea kuwa kubwa kadri miaka inavyoenda, basi ni vizuri kutayarisha vijana ambao watakuwa wanapokea mikoba ya ndugu zetu ambao sasa hivi wanaiendesha timu na kuifanya iendelee kung'aa. Ndugu Imani Kajula aliongelea kuhusu record ambayo Simba imemake wiki iliyopita ya magoli 7. Basi tunategemea na tunatazamia kwamba vijana wa mbele ambao tutaenda kuwa ni sehemu ya kuwajenga na kuwakuza, basi wataweza kuweka rekodi kubwa zaidi hata kufika magoli 10, 11 na kuendelea. Kwa hiyo kwenye kuamini hivyo tukaona basi tuanzie wapi? Tuanzie kwenye timu ya vijana ya Simba Sports Club. Cha pili ambacho ni cha muhimu sana ni kwamba timu ya Simba Sports Club ina historia ya vijana ambao wamepikwa kwenye huu mfumo. Ni mfumo ambao umekuwepo. Sisi tunachoenda kufanya kama MobiAd Africa ni kuukuza mfumo na kuhakikisha unafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tuna baadhi ya mifano ya watu ambao wamepitia kwenye huu mfumo. Kuna ndugu Saidi Ndemla alipitia huko, ndugu Jonas Mkude na walipitia huko kwenye mfumo wa vijana, na tunaona mchango wao katika timu kubwa ya Simba, lakini pia katika taifa hadi hapa tunapofika. Kuna Ibrahim Ajibu naye alipitia kwenye huu mfumo. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuboresha zaidi mfumo ili uweze kufikia watu wengi zaidi. Tufike wakati tuwe na kina Ibrahim Ajibu 100 Tanzania hii ambao Simba ndio imewatengeneza. Na kama ndugu Imani Kajula alivyosema, kwanza kabisa wenye mapenzi na moyo kwa Simba. Maana tunaamini hiyo ndo mwanzo mzuri wa kuanza kujenga maisha ya mbele. Lakini sababu ya mwisho kabisa ambayo ni ya muhimu ni kwamba tunaamini katika uwezo na uongozi wa Simba Sports Club katika kubeba hii vision, haya maono ambayo tunayo, ambayo tunaamini kabisa kwamba kwa kushirikiana pamoja na sisi hapa tutaweza kuyafikisha mbali zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba unajua, ili matokeo yote yatokee lazima kuwe kuna mfumo ambao unauendesha na kupelekea matokeo yatokee. Kwa hiyo mfumo wa Simba Sports Club ni mfumo imara, ni mfumo thabiti ambao tunaamini katika hatua yetu hii tunaochukua tutaweza kuungana nao na kuhakikisha kwamba hii safari inakuwa ni safari ya mafanikio. Kwa hizo ndo sababu kuu zaidi ambazo zinatupelekea tuweze kuwepo hapa leo hii Na tuweze kujipiga kifua mbele tukiamini kabisa kwamba safari tunayoianza ni safari ambayo itakuwa ya mafanikio makubwa na ni safari ambayo itatupelekea miaka 5, 10 ijayo. Nadhani nitarudia tena, nitanukuu zaidi maneno ya ndugu Imani Kajula kwa sababu yanaonyesha kabisa kwamba hii safari sio ya muda mfupi, ni safari ya muda mrefu, lakini ili tuweze kufika kwenye hiyo safari tunabidi tuanze sasa hivi. Hatuwezi tukaanza kesho, hatuwezi tukaanza kesho kutwa, tunabidi tuanze sasa hivi. Muda ambao ulikuwa sahihi zaidi ulikuwa ni jana, lakini muda ambao ni sahihi sana ni huu wa sasa. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika hii kauli ya the future is now, kwa sababu leo hii tunaenda kuanza safari mpya ambayo itaipeleka Simba, itapeleka vijana wetu wa Kitanzania kwenye hatua nyingine za maisha yao. Kwa hiyo ndizo sababu kuu zaidi ambazo zinatupelekea sisi kama Mobiad Africa kuungana na Simba Sports Club katika kuanza hii safari. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho naweza nikaeleza ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni swala la kwamba ili hivi vitu vifanyike, ili timu ya vijana, nadhani wametambulishwa hapa baadhi ya watu ambao wako katika mstari wa mbele katika kukuza hawa vijana, ili hii timu iweze kwenda, iweze kufanya shughuli zake, tuweze kwenda kwenye vitongoji vyote Tanzania hii, ni lazima tuweze kuwa na rasilimali. Na rasilimali kuu zaidi ambayo inaendesha hivi vitu ni rasilimali fedha. Kwa hiyo tukaona basi katika hatua hiyo ya kuwezesha Simba iweze kufikia haya malengo yake, basi ni vizuri huu uwekezaji ufanyike ili katika kipindi hiki cha miaka miwili, na tunatumaini baadaye tutakuja kutoa ripoti muda huo utakaofika, tutaweza kuja kuonyesha matunda ya hii safari ya kwanza ya miaka miwili na malengo yetu ya miaka 5, 10 yanayofuata baada ya hapa. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana kwetu sisi hapa kama Mobiad Africa Tanzania Limited kuwepo pamoja na nyinyi katika safari hii, na tunaamini kabisa kwamba hii safari, huu ni mwanzo na ni mwanzo wa sasa. Kwa hiyo naomba niungane na ndugu Imani Kajula kukupongeza kwanza kwa kukubali kushirikiana na sisi hapa pamoja na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini pia tukuahidi na tuahidi wa Tanzania kwamba hii safari itaendelea kunoga zaidi tunavyoenda, na tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba timu yetu ya vijana ya Simba Sports Club itazidi kukua na itazidi kuimarika zaidi na kuwa sehemu kubwa ya mchango wa taifa letu. Mungu awabariki na asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.